This is for you, mama. Ooh, yeah.
Miaka 4 ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan katika halmashauri ya wilaya Bariadi ameacha alama ambayo kamwe haiwezi kufutika. Ujenzi wa shule ya sekondari ya wasichana ya mkoa wa Simiyu iliyogharimu zaidi ya shilingi bilioni 3 ni moja kati ya mradi ambao Rais Samia ameutekeleza katika kipindi cha miaka 4 ya uongozi wake.
Nashukuru serikali kwa ujenzi wa shule hii kwa kutoa fedha ambazo zimetekeleza mradi huu, na fedha hizo zilitoka kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza halmashauri ilipokea shilingi bilioni 3 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 12, maabara 4, nyumba 2 za walimu pamoja na mabweni 5, jengo la utawala, bwaro, sick bay kwa maana ya jengo la wagonjwa, kuna powerhouse au jengo la generator. Kwenye fedha hiyo ya awamu ya kwanza kulikuwa na ujenzi wa matundu 16 ya vyoo ambao tayari yamekamilika.
My name is Doris Mganga Dionis. I am a Form 1 student at Simiyu Girls Secondary School. I feel happy to join at this school since it is the only school for girls at Simiyu. So I would like to thank Mama Samia for building for us this school. Through the employees, all these teachers, we get quality education.
My name is Maureen King Masumbuko. I'm a PCB combination. In our school, we have three combinations, which is PCM, CBN, and PCB, of course. All combinations are science. We have libraries, which are going to be soon constructed. We have buildings like laboratories, which are help us in some experiments which are to conduct, especially in exams.
Awamu ya pili halmashauri ilipokea shilingi bilioni 1.1 ambazo hizo zilikuwa zimeelekezwa kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 10, lakini pia kulikuwa na jengo la kompyuta au ICT room, kulikuwa na ujenzi wa library au maktaba kwa Kiswahili. Kuna ujenzi pia wa mabweni 4, kuna ujenzi wa nyumba 3 za walimu, 2 zikiwa ni 2 in 1 na moja ikiwa ni single. Nashukuru serikali kwa ujenzi wa shule hii kwa kutoa fedha ambazo zimetekeleza mradi huu.